Tanzania hakuna cha bure. Je, aliyetuambia hii sentensi alikuwa anatudanganya? Marehemu Rais wetu mpendwa Magufuli ndio alituachia huu msemo wa Tanzania hakuna cha bure. Twende kwenye uhalisia, tuichukue hii sentensi ya Magufuli tuichakate kwenye uhalisia. Mtu wa kwanza kwa wale wenye imani kuishi katika dunia hii alipewa kazi na aliyemtengeneza. Aliambiwa aitunze bustani ya Edeni ili apate mazao, lakini kazi aliyopewa ilikuwa sio ya jasho. Ilikuwa ni kazi, lakini sio kazi ya jasho. Tuje kwa watoto wanavyozaliwa. Kipindi hatari kabisa cha malezi kwa watoto ni mtoto akishaanza kutambaa, kwa sababu mtoto anapenda kufanya kile ambacho watu wazima wanafanya. Yaani, kwa maneno mafupi, mtoto anazaliwa na software iliyo kwenye akili yake kwamba inabidi afanye kazi. Yaani it's pre-installed software. Nitumie hilo neno la wataalamu wa elektroniki na makompyuta. Yaani ni akili anayozaliwa nayo kwamba maisha ni kufanya kazi. Najua umeshapata taarifa nyingi sana kuhusiana na Emmanuel Macron kuja Kenya. Ushapata taarifa nyingi sana. Sasa mimi nitaongea maneno mafupi ambayo utayaelewa. Kwanza, kwa maneno mafupi, mchukulie Macron kama dalali wa Kariakoo ambaye ana kikao na wakulima wanaomleteaga mazao, wakulima wa Morogoro, Mbeya, Kilimanjaro, Kagera. Wako kwenye hoteli nzuri sana Kempinski kule baharini kule, wana kikao pale. Kile kikao anayelipia gharama zote ni dalali wa Kariakoo, kwenda kuwaseti au wakulima ni namna gani watafanya biashara kwa faida ya dalali huyu. Tengeneza hiyo picha, tutafika, tutanielewa. Ushasikia stori nyingi sana, lakini mimi natumia lugha nyepesi ili uelewe. Shughuli inayofanyika Nairobi kwanza ni ya Wafaransa. Kenya watoi hata shilingi 10. Hii shughuli nadhani wanaonifuatilia niliitoa kipindi kile, tayari Wafaransa wameshapata sehemu mpya ya kuweka mali zao za kijeshi, yaani wameshahamishwa kule Afrika Magharibi, sasa wanahamia Kenya. Na nilipiga kelele nikamwambia, jamani, hii bezi ya kijeshi ya Wafaransa sio nzuri kwetu sisi, kwa sababu wenye akili kubwa wanajua military presence ya wakoloni wetu sio nzuri, ni kutengeneza machafuko, kwa sababu hata kule walikokuwepo hawajatoka kwa amani. Ulaya wana biashara gani? Yaani biashara dalali wa Kariakoo ni ipi kama sio mpaka mkulima alime? Sasa kwanza kabisa, huu mkutano ambao ni wa Wafaransa ni wa kwanza kwa zaidi ya miaka 53 kufanywa kwenye nchi ambayo haizungumzi Kifaransa. Sijui nimeeleweka? Yaani mikutano kama hii ya Wafaransa huwa inafanyika kwenye nchi zinazoongea Kifaransa ambazo bezi yao kubwa si Afrika Magharibi. Sasa Afrika Magharibi Ufaransa ameshaharibu, haaminiki tena. Sawa eh? Kwa hiyo anatafuta sehemu nyingine. Ndugu zangu, Ulaya haina maisha kama alivyo dalali wa Kariakoo hana maisha pasi na mkulima wa Mbeya, Kilimanjaro, Morogoro, Kagera kulima. Hebu kuwa na hiyo picha. Ukimwona mzungu ni dalali. Mzungu hajakuletea fedha kama Ruto anavyowaomba wazungu fedha. Ruto ana ile colonial mindset kwamba matatizo yetu yanatatuliwa na wazungu, ndio Ruto alionayo. Ruto si programmed kwa mavioni. Sasa kwa hiyo kinachoendelea Nairobi ndio kama nilivyokuambia, ni mkutano wa Macron kuwakusanya Waafrika, kuwapa hotuba ya kuwasaidia. Sitaki kutumia lugha nyingi ili usielewe. Mkutano kama huu Waingereza wanao akina Commonwealth. Mkutano kama huu Wareno wanao Msumbiji, Angola, Brazil, anakusanya. Yaani nchi zote za Ulaya bado zina channel, zina njia ya kupita kuzifikia nchi ambazo walizitawala, walizicolonize bado na kuwanyonya. Njia nyepesi kabisa, kwa sababu bado kuna ile barabara ya kitamaduni. Ndugu zangu, ulisha kujiuliza kwa nini Marekani hajihusishi na hivi mikutano ya Jumuiya ya Madola? Ili Marekani awe Marekani, alibadilisha utamaduni wake na Mwingereza. Kwa nini hatuchukuagi hiyo? Kimsingi Nyerere alichagua njia nzuri sana, ila alikwamishwa tu na ile power ya unipolar ya Marekani. Nyerere alikuwa the brightest. Mtasema mtakachokisema, lakini Nyerere apewe maua yake. Ametuachia msingi imara, ni sisi tu kujenga nchi yetu. Mimi nawaambieni, mbona mimi naiona? Yaani mwenye kwenda kinyume na msingi alioweka Nyerere ana msingi gani mwingine anataka kutupa kama sio anataka kutuletea ukabila wa Kenya?
Niendelee kwanza. Ili Marekani awe Marekani, alibadilisha utamaduni mzima aliokuwa nao kutoka kwa wakoloni wake waliomtawala, kwa sababu ile United States kuna kipande kimetawaliwa na Mfaransa, kuna kipande kimetawaliwa na Mwingereza, Waspanyola, vurugu vurugu. Lakini walipo unite wakatengeneza utamaduni mpya kabisa. Huwezi kujitenga na mkoloni wako usipobadilisha utamaduni. Sitaki niongee maneno mengi. Sasa Mfaransa amerudi. Mfaransa anatafuta pori jipya. Mfaransa ni mbwa anayetafuta jalala lingine baada ya kufukuzwa kwenye jalala ambalo alikuwa amelizoea. Vita kwanza ilianzia ndani ya Ulaya kwenyewe, walivuana nguo kweli kweli. Ukitaka kujua siri za Bakhresa, Mondo anazijua kwa sababu wanafanya biashara zinazofanana. Namaanisha nini? Nataka umsikilize Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Italia, akimvua Macron nguo kwa namna wanavyoinyonya Burkina Faso. Kwa ambaye haelewi Kiingereza nikufafanulie, alafu nitaicheza hii video. Giorgia anasemaje? Ufaransa inachapisha fedha za Burkina Faso, yani bankenoti. Nchi ambayo yani Burkina Faso ina dhahabu, yani Burkina Faso wana dhahabu, lakini fedha zao zinachapishiwa Ufaransa. Burkina Faso wana dhahabu, lakini fedha zao zinachapishiwa Ufaransa. Alafu kwa mazao yote ambayo wanayauza ndani ya Ufaransa, Burkina Faso, asilimia 50 ya pato lao linabaki kwenye hazina ya Ufaransa. Unyonyaji ambao ni umepitiliza. Hapa ilikuwa ni Italia na Ufaransa wanarushiana maneno, ikabidi usifanye vita na mwanamke, mwanamke anakuzalilisha. Unakumbuka NATO pia imezalilishwa na kansela wa Ujerumani yule wa kike amesema a, tulikuwa tunajiandaa kuivamia Urusi. Usifanye deal na mwanamke. Angalia Ruto alichofanywa na Rais Samia. Wanawake ni watu hatari, unavyotengeneza dili hatari, kama halina faida anakuvua nguo. Sasa Giorgia Meloni akamwambia Macron, nyie mna maisha gani kama sio kwenda kuwanyonya damu Afrika Magharibi? Sikiliza hapo.
È un bambino che lavora in una miniera d'oro in Burkina Faso. Il Burkina Faso è una delle nazioni più povere del mondo. Per il Burkina Faso, che ha l'oro, la Francia stampa moneta coloniale. In cambio pretende che finiscano nelle casse del tesoro francese il 50% di tutto quello che il Burkina Faso esporta. L'oro che questo bambino si infila in un cunicolo per tirare fuori finisce per lo più nelle casse dello Stato francese. Allora la soluzione non è prendere gli africani e spostarli in Europa, la soluzione è liberare l'Africa da certi europei che la sfruttano e consentire a queste persone di vivere di quello che hanno.
Umekubaliana na mimi kwamba Ulaya ni dalali wa Kariakoo, kwamba dalali wa Kariakoo akikosa bidhaa hana maisha? Ushakubaliana na mimi? Mwezi wa 11 mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, na niliwapostia hii kitu, Ufaransa ilikuwa nawaka moto njaa. Nikawaambia hii ni nchi tajiri. Sasa kama ni nchi tajiri, hii njaa imetoka wapi? Watanzania, wazungu ni dalali wa Kariakoo. Wazungu hawana maisha bila Afrika. Wazungu, unajua dalali wa Kariakoo akishapata wakulima wake watatu wa mikoa tofauti, utajiri wake ni milioni 20, milioni 15. Mimi sinao hao marafiki, naongea kwa ushahidi. The very same system, mfumo ule ule wa dalali wa Kariakoo kwa kusanya wakulima wa mkoani ndio huo huo tunao Afrika. Kuna summit ya Waingereza na Waafrika, kuna summit ya Wareno na Waafrika, kuna summit ya Mfaransa na Waafrika. Hivi mikutano, we are so stupid. Tuchukue msemo wa mama yetu, tembo huwezi kumla bila kumkatakata vipande. Tumekatwakatwa systematically na hawa watu wana back channel wanakutana kwamba hawa mazombi wasielewane. Kumbuka njia ile ile ya tuliokatwakatwa ndio Mrusi na Mchina anapita. Usijizime data. Mrusi hajaleta maendeleo, Mchina alete maendeleo, Mfaransa alete maendeleo, Mwingereza alete maendeleo. None of that. They are sucking us because we are stupid. Lazima niwaambie ukweli wa Tanzania. Msikilize Ruto hapa akiwaambia Wafaransa anaomba hela.
So I want to say to all of you, congratulations, ladies and gentlemen in this room. Now listen, the business people. You guys have a lot of money. You know? You guys are stranded with a lot of money, and we are stranded as in government with a lot of projects. We must find the mechanism that leverages on private sector resources On pension funds and on money that's available in our insurance companies to drive programs and projects of transformation in our continent. We have huge resources. I want you to listen to me. We have huge resources in our pensions, running into trillions. We have huge resources with our insurance companies, running into trillions, but they fear to invest in public projects because they think it is risky. Now listen to me. We are developing a mechanism together with the Africa Development Bank, Afrexim Bank, Trade and Development Bank, Africa Finance Corporation, ATD, and I remember discussing this with President Macron yesterday, so that we can have a mechanism that will de-risk our public projects and enable you, private sector, pension funds, and insurance companies to invest in public projects. That is how we are going to grow this continent. Continuing to depend on the resources of others and expecting that they will make them available at concessional rates will be a waiting game in vain.
Hiyo ndio colonial mindset ya Ruto kwamba hatuwezi kufanikiwa bila ngozi nyeupe. Niulize swali, Wachina wamefanikiwaje? Niulize swali, Wairani wamefanikiwaje? Kuwa na jumuiya moja kubwa alafu wakatawanyana kwenda kutafuta teknolojia wakaileta nyumbani. Full stop. There is no alternative. Kumbuka nchini kwetu tuna jumuiya za kidini kila siku lazima ni, unajua mimi nimelelewa kwenye jumuiya na jumuiya zote ni purposeful, zinainyonya nchi kwa faida ya watu walio nje. Mimi najua kwa sababu formula zote za kutafuta fedha mimi nazijua. Believe me what I'm telling you. Sawa eh? Na hii dunia inayopasuka pasuka utaniambia nini tena? Ndio maana nawaambia Watanzania, the only way to rescue our country, lazima tuwe na jumuiya ya kuzika jumuiya zote. Mfaransa alete maendeleo, Mchina alete maendeleo, Mrusi alete maendeleo. All these are suckers. Hawa ni wanyonyaji. Tukijitambua ndo watatuheshimu kwamba hey, tunataka hii mpaka hii basi. Hata mtoto, hebu fanyeni research ya watoto. Kuna level mtoto akifika hataki kutembea ashikwe mkono, anataka atembee mwenyewe. Have you noticed that? Ushafanya research? Wengi mmesoma au wengi mna elimu za Baba Levo. Kwa sisi tuliosoma science, mchunguze mtoto, kuna level anafika anataka atembee mwenyewe. Lakini sisi systematically, kimfumo kabisa, haturuhusiwi kuwa na maendeleo, kwa sababu tukiwa na maendeleo wazungu watatunyonya wapi? Huu msimu wa mvua, unajua na kina nani wanatengeneza fedha? Garage. Garage are making a lot of money. Yes, spare part. Wanauza vibaya mno. Magari yanaharibika kaa mbali. Huu ndio msimu wa gereji kufanya biashara. Kwa nini? Barabara zetu ni mbovu. Systematically watu wameelewana, hawa watu wasio na barabara nzuri. Ndio maana Mchina anapita mle mle ambako World Bank, ambayo World Bank is a Western club. Unaposema World Bank ni Ulaya na Marekani, klabu yao hiyo. Kwa makusudi kabisa hawatakaji kutusaidia kwenye miundombinu, kwa sababu kwenye miundombinu itaharakisha maendeleo yetu, watatunyonya wapi? Kwa hiyo baada ya kuzaliwa klabu mpya ambayo nayo inataka maendeleo na mafanikio China, ndo anapita kule kule ambako World Bank amekataa. Lazima wanafundishe mambo yanavyoendeshwa. Watanzania, usipojitambua katika dunia hii, watu wanakupiga sindano ya nusu kaputi ili ulale wakuchukulie kila kitu. Ufaransa, mbwa mpya katika Afrika Mashariki anayetafuta pakula, anatafuta pakula. Usijizime data. Ametoka kuharibu Afrika Magharibi, amekuja Afrika Mashariki kuleta amani, kuharibu. Kuna Wakenya walikuwa wanahojiwa kuhusiana na tabia za Wafaransa kutokutengeneza amani wanapokwenda. Wakenya wakawa na majibu ya kishenzi shenzi, wanakuambia ukitaka kumla kuku usimchunguze. Na majenzi wana msemo wao mpya, demu wa kumuoa usimchunguze sana. Ni msemo wa majenzi. Sasa hebu tuchukue huu msemo tu na huu wa ukitaka kumla kuku usimchunguze sana. Wakenya wanamaanisha nini? Kwamba huna haja ya kumchunguza Mfaransa, wewe mkaribishe tu. Like really? Are we such desperate? Tumepagawa hivyo kweli na haya maisha? Ugeni wa Macron Kenya nimekuta ukidiskasiwa media za Wahindi, kwa sababu sehemu kubwa Macron alikuwa anaongea Kifaransa, hajaongea Kiingereza, kwa sababu yeye si ndo mwenye shughuli bana. Wahindi wakasemaje? Hivi kwa nini Ulaya na Marekani wanavyotafuta fursa zao Afrika lazima waipondee China? Hawa ni Wahindi walikuwa na discussion yao kuhusiana na ugeni wa Macron Kenya, kwa sababu Macron pia kaigusia China kwamba China wanainyonya Afrika, Hawaisaidii Afrika kupata teknolojia. Kwa hiyo Wafaransa wameleta teknolojia. Unakubaliana na msemo wa Macron? Teknolojia ya Wachina wameipata wapi? Wameichukua Ulaya na Marekani. Msingi wa teknolojia ya China wameichukua Ulaya na Marekani. Katika mfumo upi? Wamekusanya kwenye jumuiya moja, wakapelekwa, kachukueni teknolojia, rudisheni nyumbani. Hawakukaa pale wanaombaomba, no. Iko methali moja ya Wahindi naipenda sana, na huwa wanapenda kukumbushana kwamba ili wafanikiwe kama China lazima watengeneze jumuiya. Kumbuka kinachowaharibia wa China, kinachowaharibia Wahindi ni demokrasia. Na demokrasia si kuwakatakata. Wenyewe wanajua. Mimi napenda sana discussions za Wahindi kwamba wingi ni silaha, na hiyo Wachina walijitambua tangia zamani kwamba wao ni wengi, totally silaha. Unapeleka kwenda kuuza dawa ya meno kule China, wanakuambia no, njoo fix kiwanda chako hapa cha hiyo dawa ya meno. Sisi hatutaki finished product. Ukipiga mahesabu hawa ni watu B moja. Kweli bora ni fix kiwanda hapa. Ukifix ushawaambukiza teknolojia, boom. Wanageuka nyuma, wanafyatua ile bidhaa yako, good to go. Wanakuharibia soko. Wingi ni silaha. Hata sisi ni wengi, milioni 60 ni wengi. Mimi nimelelewa kwenye jumuiya na wapa siri. Jumuiya nyingine zina vibenki benki vya kipumbavu pumbavu vya kuinyonya Tanzania, vinapeleka sijui Vatican, sijui wapi wapi huko. We need as Tanzanian to have a single community ambayo tutatawanyana duniani, tukatafute teknolojia, tuje tulijenge taifa letu. Sisi sio wa kucompromise na kina Dangote, sisi sio wa kucompromise na kina Macron ambao ameifilisi Burkina Faso, sasa amekuja Kenya kutafuta mazombi wengine. We ain't stupid like that. Watanzania tutembee na misemo ya marais wetu. Ukikalishwa kiti cha Samia, Tanzania utaiona ni ndogo sana. Kuna maneno marais wetu wanaongeaga, lazima uwe na big brain kuprocess. Lakini ukiwa na akili ya Baba Levo huwezi kuelewa. Kumbuka, rais wetu wanasimamia script ambayo hatukuiandika sisi. Kwa hiyo wanashindwa watatusaidiaje? Ndio maana inabidi wawe wanatupa kodi. Ukitaka kumla tembo, mkatekate vipande ndio mnamla kirahisi. Ile ni kodi tumepewa. We need to come together. Hakuna cha bure, alituachia Magufuli wakati akitengeneza miradi ambayo mega project in Tanzania, reli, bwawa la umeme. Kumbuka Waethiopia wametengeneza bwawa lao la umeme, Trump anajibragi kwamba Wamarekani wametengeneza. Why? Kwa sababu we are pre-programmed, tumetengenezwa akili zetu kwamba hakuna mafanikio makubwa wa Afrika na uwezo kufanya pasi na ngozi nyeupe. What a stupid program in your brain. Msikilize mpaka Rais Ruto anawaomba wazungu pesa, mna pesa, mna pesa, tusaidieni. What is this? We are pre-programmed. Hiyo elimu mimi nayo. We are totally pre-programmed to think that the only way out of this poverty is by using wazungu, by depending on wazungu. Really? Tangia tuanze kuwategemea wazungu, ni wapi ni taifa lipi Afrika limeendelea 100% kwa kusaidia na wazungu? Taniambia Afrika Kusini, eh? Kama Afrika Kusini imeendelea, basi na Marekani imeendelea. Maendeleo si magorofa na barabara. Maendeleo sio kuwa na uhakika wa kula pa kulala bila stress. Maendeleo ni kutembea barabarani unaongea mwenyewe. Hayo ndio maendeleo. Dola 50 China unakula unashiba na change. Dola 50 Marekani stress. Tusidanganyane. Tanzania tuanze kukumbushana ardhi yetu haiuzwi. Macron amekuja kutafuta jalala lingine. Alafu usijizime data. Unavyomuona rais wa nchi ya kibepari amekuja kuwatafutia mabepari fursa. Sio raia wa Faransa, no. Unavyomuona Trump anawapigania mabepari wa Marekani. Unavyomuona Xi Jinping anawapigania watu bilioni 1 na milioni 400 plus wa China. Unavyomuona rais wa Urusi anawapigania watu milioni 150 wa taifa lake. Wa Tanzania ubepari umesha feli. Nikuthibitishie, kama unajua Kiingereza vizuri, naomba ukaisikilize hii video ya mzee wangu ambaye naweza akasema amenifanyia deliverance ya ubongo wangu kwenye programu ambazo nilikuwa nimejazwa kuhusiana na Marekani. Richard Wolff alikuwa anahojiwa na Al Jazeera. Nitakuwekea kwenye description hapa link ya hiyo video. Huyu mzee, mmoja wa wazee ambao wamenisaidia sana kuijua dunia, ni mwanauchumi. Anadai hivi, uchumi wa Marekani, yani utajiri wa Marekani ni sawa sana utajiri wa dalali wa Kariakoo. Nitumie hiyo lugha ndio utanielewa. Sawa eh? Kaisikilize hii video. Aina, yani video inasema hivi: is the US empire in the middle of long decline? Na kuwekea link yake kwenye description. Kama unajua Kiingereza vizuri, vizuri, kaisikilize. Mchambuzi anayechambua hii video ni mzee wangu Richard Wolff. Amenifundisha vitu vingi sana ambavyo vimetokea jinsi alivyovitabiri. Kumbuka huyu ni mchumi. Kwa hiyo Hatoi tafsiri ya mambo kama akili za Trump. Kumbuka akili ya Trump na Baba Levo ni sawa. Lazima muelewe tofauti ya Baba Levo na Trump kwamba Trump anaongea Kiingereza, Baba Levo anaongea Kiswahili, lakini akili zao zote ni sawa, ni wachekeshaji. Sasa kuna watu pragmatic kama huyu mzee amesomea uchumi, atakupa picha ni namna gani uchumi wa Marekani, kwamba top 10, yani 10% ndio wanaorani nchi ya watu milioni 300, yani kama vile watu milioni 30 kuendesha nchi ya watu milioni 300 plus. Yani kama hapa nchini Tanzania useme kama vile watu milioni 6 waliendesha ili Tanzania lote la watu milioni 65. Inaingia akilini? Huo ujinga peleka Marekani na Ulaya. Uchumi wa Tanzania lazima uendeshwe na Watanzania wote. Tusijizime data. Tunahitaji JKT Market, tunahitaji JKT Bank. Bila huo mfumo tutaelekea kwa Marekani, tunaelekea kwa Afrika Kusini, tunaelekea kwa Kenya. Chunguza hizo nchi uniambie zina maendeleo. Kama zina maendeleo, basi Dar es Salaam ni mkoa tajiri kuliko Morogoro. Tanzania katika dunia ya leo, ukitaka kudanganywa ni wewe mwenyewe umependa kudanganywa. Ni rahisi sana kupata ukweli, lakini ukitaka kudanganywa ni wewe mwenyewe unataka kudanganywa. Macron, mbwa anayetafuta jalala jipya. Tuelimike tusiwe wasomi.